Yetu, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tuna imani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu na mtatumia nafasi zenu kwa jamii kuwafikishia wananchi taarifa au habari sahihi na kwa wakati zinazohusu hatua iliyofikiwa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa mchango wenu kwa kuiwezesha tume kuwa karibu na wadau wa uchaguzi kwa njia ya taarifa, habari na makala mnazozitoa kupitia vyombo vyenu vya habari. Hali kadhalika kuiwezesha tume kutumia vyombo vyema kwa ajili ya kutoa taarifa, matangazo, elimu ya mpiga kura na kufafanua hoja mbalimbali kutoka kwa wadau. Mathalan, baadhi ya redio na runinga zimetoa nafasi kwa tume kushiriki vipindi mbalimbali vyenye kulenga kutoa elimu ya wapiga kura. Ni dhahiri kwamba bila ushirikiano huo, tume isingeweza kufanikisha kwa ufanisi jukumu lake la kutoa elimu ya mpiga kura. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tume inavitambua vyombo vya habari kwa namna mbili. Mosi, kama daraja linalounganisha tume na wadau kwa njia ya mawasiliano, na pili, kama mojawapo ya wadau muhimu wa uchaguzi. Kutokana na ukweli huo, tume imeona umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kikao hiki kinatoa nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi ili kuhakikisha tunaepusha dosari ambazo zinaweza kujitokeza na kuathiri utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, napenda kuwafahamisha kuwa hadi sasa tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, ili zoezi hili lifanikiwe kwa kiwango kikubwa, linategemea sana ushirikiano wenu wahariri na waandishi wa habari katika kutoa taarifa na kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hili. Katika muktadha huo, tume inaamini kuwa mkipata uelewa mzuri wa mchakato wa uchaguzi, basi itakuwa rahisi kwenu kuwaelimisha na kuwafahamisha wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dhamira hiyo ndiyo iliyosukuma tume kuandaa kikao cha pamoja ili kupeana taarifa na kufahamishana kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Vile vile, kupitia kikao hiki mtapata nafasi ya kubadilishana na kupeana uzoefu kuhusu utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Ratiba ya uchaguzi. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Julai 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na 68 kidogo cha kwanza vya sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kinakuwa na joto kali la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Katika kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu. Sheria, kanuni na maelekezo. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kama mnavyofahamu, mwaka 2024 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria mbili zinazohusu masuala ya uchaguzi. Sheria hizo ni sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Kutokana na kutungwa kwa sheria hizo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilitunga kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 na maelekezo ya uchaguzi kwa ajili ya wadau mbalimbali na watendaji wa uchaguzi. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, mtapatiwa nakala za sheria, kanuni, maelekezo mbalimbali, mwongozo wa elimu ya mpiga kura na mwongozo kwa vyombo vya habari. Hivyo naomba na kuwasihi mzisome nyaraka hizo ili ushiriki wenu katika mchakato wa uchaguzi uweze kufanyika kwa kuzingatia masharti na matakwa ya sheria, kanuni, maelekezo na miongozo husika. Uboreshaji wa daftari. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tarehe 26 Julai 2025 nilitangaza idadi ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na idadi ya vituo vitakavyotumika kupigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Natoa pongezi kwenu kwa namna ambavyo mlituunga mkono wakati wote wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lililoanza tarehe 20 Julai 2024 na kukamilika tarehe 4 Julai 2025. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Taarifa zaidi kuhusu uboreshaji wa daftari zitatolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wakati wa kuwasilisha mada yake.
Ugawaji wa majimbo. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, nakipenda kuwajulisha kuwa majimbo yatakayotumika kwenye uchaguzi ni 272, ambapo majimbo 222 yapo Tanzania bara na majimbo 50 yapo Tanzania Zanzibar. Kwenye idadi hiyo majimbo ya uchaguzi kuna ongezeko la majimbo 8 yaliyoanzishwa kwa upande wa Tanzania bara. Aidha, jumla kata 3960 zitafanya uchaguzi wa madiwani. Kwenye idadi hii kuna ongezeko la kata 4 zilizoongezeka baada ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuanzisha kata mpya 4. Ushirikishwaji wa wadau. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, ilikuwa na uwazi katika zoezi la uchaguzi. Tume imekuwa ikiwashirikisha wadau wa uchaguzi mkiwemo ninyi katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi. Mathalan, leo tunakutana na ninyi wahariri wa vyombo vya habari ikiwa ni mwendelezo wa mikutano na wadau mbalimbali ambayo imeanza tangu tarehe 27 Julai 2025 na inaendelea hadi kesho kutwa tarehe 3 Agosti 2025. Aidha, tume imeandaa mafunzo ambayo yatafanyika tarehe 4 Agosti 2025 kwa wahariri na waandishi wa habari. Natoa wito kwenu kuyazingatia mafunzo mtakayopewa ili yawaongezee weledi na ufanisi kwenye utendaji wenu wa kazi. Elimu ya mpiga kura. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kidogo cha kwanza G, H na I cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024, tume inao wajibu wa kutoa elimu ya mpiga kura nchini, kuratibu na kusimamia taasisi na asasi zinazotoa elimu ya mpiga kura na kualika na kusajili waangalizi wa uchaguzi. Katika kutekeleza jukumu hilo, tume kwa upande wake imejipanga kutoa elimu hiyo kwa njia mbalimbali ambazo ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, machapisho, mikutano na wadau kama tunavyofanya hapa leo, kushiriki katika maonesho na matamasha, kutumia gari la elimu ya mpiga kura la tume na magari ya matangazo kwenye halmashauri kote nchini. Tume tayari imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa taasisi na asasi 164 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa kipindi cha uchaguzi. Vilevile, jumla ya taasisi na asasi 76 za ndani na 12 za kimataifa zimepata kibali cha uangalizi wa uchaguzi. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, tume ina matumaini makubwa na kufanikisha uchaguzi huu kwa kutegemea ushiriki wenu katika hatua zote zilizosalia hadi kufikia siku ya uchaguzi. Imani hii inatokana na ushirikiano mliotuonesha, hususan wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa mara nyingine, napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki kikao hiki muhimu kwetu sote. Tume itaendelea kuwashirikisha kwa kadri inavyowezekana na kama kawaida itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unakuwa shirikishi, yani inclusive, huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea na vyama vyote vya siasa vitakavyoshiriki. Ndugu wahariri wa vyombo vya habari, kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Wahariri wa Vyombo vya Habari umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi mengi kwake tafadhali. Tunakushukuru sana kwa hotuba ya ufunguzi wa mkutano huu, na washiriki wamekuwa makini sana kufuatilia hotuba hii, na ni matarajio kwamba kile ambacho umeandaa kuwaeleza wamekipata kwa ukamilifu. Kauli mbiu yetu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema